Sifa kwa Bwana Yesu Kristo. Leo tena ni siku njema sana ambayo Jehova ametujalia. Popote ambapo uko sahihi, Mungu akubariki sana tena kwa kujoin kipindi chetu. Leo tuko kwenye God's Time, muda wa Bwana.
Amen.
Tutaongea neno la Mungu na hiyo neno itaangazia maisha yako, hiyo neno itakutoa mahali fulani na kukupeleka tena kwenye kiwango kingine. Hii neno italeta faraja, hii neno inaleta jibu kwa maombi yako na kwa mahitaji yako. Kwa hiyo usipite haraka haraka, hakikisha unaenda hadi mwisho, sababu hapo mwisho tutakuombea na Mungu wa mbinguni atafanya kitu kwenye maisha yako.
Amen.
Siko peke yangu, ndio maana nimesema tu niko na mgeni, mtumishi wa Bwana. Atajitambulisha kwa majina yake, atajieleza ni nani, lakini mimi namfahamu, ni mtu mzuri, ni mwalimu mzuri, ni mtumishi wa Mungu ambaye namuheshimu sana.
Amen.
Nimebarikiwa kupitia kumuona tu mambo mengi ambayo anafanya kwenye mitandao, na mimi naamini pia na wewe utabarikiwa kwa uwepo wake mahali hapa.
Amen. Amen.
Karibu sana mtumishi wa Bwana.
Nashukuru sana na mimi nakaribia katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa majina naitwa Amani Kabemba. Mimi ni mchungaji, mimi ni baba wa familia, niko mume wa mke, nina watoto wengi ambao nimezaa katika huduma na wengine nimewazaa katika ndoa.
Amen.
Na pia nimefurahi sana kwa mwaliko huu, na mimi nakaribia.
Asante sana, asante kwa kubali mwaliko wetu. Unajua mara nyingi nakuwa mwenyewe kwenye vipindi, na sasa tumebadilisha style. Wakati mwingi sana tutakuwa nakuwa na wageni special, na leo tuko na mada nzuri sana ambayo tutachambua sana na mtumishi wa Mungu. Tutaongelea neno ambayo nasema pamoja na Mungu tutafanya makubwa.
Amen.
Wafaransa wanasema avec Dieu nous ferons des exploits.
Nous ferons des exploits.
Kwa hiyo pamoja na Mungu utafanya, pamoja na Mungu nitafanya, pamoja na Mungu kila mmoja ambaye utasikia neno la leo, makubwa yako mbele yako.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Nakaribia na shukuru sana. Nimepata tena hiyo fursa mbele za taifa la Bwana na mimi nashukuru kabisa.
Kwa nini tuseme hivi pamoja na Mungu tutafanya makubwa? Imetokana na nini? Mimi nimesikia kwenye video moja ukaongelea hii pointi, na ndio maana nikasema lazima tuiingilie sana.
Amen. Nashukuru sana mchungaji. Unajua pamoja na Mungu tutafanya makubwa. Wa kwanza, mtu wa kwanza kuzungumzia hicho kitu ni Daudi mfalme. Mfalme Daudi anasema pamoja na Mungu tutafanya makubwa katika kile kile kitabu cha Zaburi sura yake ya 60 mstari wake wa 12.
Yes.
Anasema pamoja na Mungu tutafanya makubwa. Ndani ya neno pamoja kuna muungano, kuna mchanganyiko, kuna agano. Kuna agano. Maana Mungu ambaye tunamtumikia, Mungu ambaye ametuita kutoka zambi ili tufanye kazi yake, ni Mungu wa maagano, le Dieu des alliances.
Yes.
Tukasema pamoja kuna wazo ya muunganiko. Mkono mmoja na mkono mmoja inakuwa mikono miwili pamoja.
Mikono miwili.
Na wa kwanza mwenye ameleta neno pamoja ni Mungu mwenyewe wakati ameumba dunia. Ukasoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, ni watu wengi hawaone pale, ni pale ndiyo kunakuwa utatu mtakatifu, kuna revelation yeko pale vile. Yaani Mungu amejirevele katika utatu mtakatifu kupitia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Sasa sababu Mungu yeye hatumike kwa ubinafsi, Mungu anatumika kwa pamoja.
Yes.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sio Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwana na Roho Mtakatifu.
Ni utatu mtakatifu katika Mungu umoja. Lakini hiyo utatu mtakatifu inatumika mu marole zenye ziko tofauti, lakini katika lengo moja.
Moja. Yes.
Na ndiyo maana Mungu wakati ameumba mwanadamu amemuumba kwa lengo yeye Mungu asiyeonekana, mwanadamu aonekane kumupitia yeye Mungu. Mungu ni roho. Yohana 4:24 anasema waabudu halisi ni wale wanamwabudu Mungu katika roho na kweli, maana Mungu ni roho.
Katika roho na kweli. Ni roho.
Sasa kama Mungu ni roho, ni tunamudhibitisha, ni sisi wanadamu tunamudhibitisha Mungu katika mwili. Yaani Mungu anaonekana mumwili kunipitia mimi na kupitia wewe na kupitia waamini. Sijui unanifuata.
Nakupata.
Na ndio maana kitabu cha Mwanzo anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu ili atawale vyote, lakini asitawale mwenyewe, atawale pamoja na sisi.
Kwa mfano wetu. Yaani na hapo hapo Mungu anasema tu. Kwa nini Mungu akusema nimfanye, nimfanye?
Aha.
Kwa hiyo inawezekana Mungu walikuwa kwenye meeting fulani, wana discuss, wamediscuss kuhusu ng'ombe, kuhusu simba, wamediscuss kuhusu vitu vingi vingi sana.
Ndio.
Mungu ameshavifanya.
Amevifanya tayari.
Ameshavifanya. Lakini wakati alifika hatua sasa ya kuleta sasa mtu wa kutawala juu ya vile vitu, akasema tumfanye, tumfanye kwa mfano.
Kipindi. Amena. Yes. Yes. Tumfanye inafunika Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tumfanye mtu kwa mfano wetu ni utatu mtakatifu, ili atawale. Lengo ya Mungu kumuumba mwanadamu ni sababu mwanadamu amusifu na amwabudu, amujue Mungu na asifanye kitu bila Mungu.
Yes.
Na wakati nye mwanadamu alihasi akaribisha mawasiliano yake na Mungu, alitoka mubustani, na ndio mwanadamu alianza papasa. Na ndio mwanzo wa mwanadamu kuanza papasa. Lakini wakati Mungu akumwacha mwanadamu, akashuka naye kwa hali ya mwanadamu, Adamu wa pili ambaye ni Kristo Yesu, ili kutafuta mwanadamu sababu mwanadamu asipotee. Mungu amemuumba mwanadamu sio kwa malengo ya sasa, sio kwa malengo ya leo na kesho, kwa malengo ya milele.
Ya milele. Amen.
Na ndiyo maana Mwanzo 6:6 anasema nimeweka umilele ndani ya mwanadamu, ila mwanadamu hakutambua. Ila kila siku Mungu anapenda atumike pamoja na sisi.
Pamoja na sisi, pamoja na Mungu tutafanya makubwa.
Pamoja na Mungu tafanya.
Makubwa, makubwa ni kitu gani? Sababu watu duniani wanafanya mambo mpaka unabaki unashangaa. Ukiangalia mimi wakati nasafiri kwa mfano kwenye ndege, na miongoni mwa ndoto zangu naombaga Mungu nifike kwanza hiyo eneo anatengeneza zile ndege, sababu ni kitu kikubwa. Imagine unatoka Afrika unaenda Amerika, unaenda Asia, masaa mko kule juu, ni mambo makubwa, ni mambo makubwa. Sasa na ukiangalia vizuri wale watu ambao wanafanya vile vitu, wengine wengi sana kwanza ni wapagani, hawana, wengine wanasema kwamba Mungu hayupo. Sasa makubwa haya ni vitu gani? Sababu
Tukaongelea makubwa, tutarudilia kwanza maisha ya Daudi. Wa kwanza mwenye anaongelea pamoja na Mungu tutafanya makubwa ni Daudi. Makubwa ni nini katika ulimwengu wa roho? Tukasema tulete definition ya makubwa. Makubwa ni ishara. Makubwa ni miujiza. Makubwa ni maajabu. Makubwa ni kile kitu kenye Mungu anafanya kinapita akili na fahamu za mwanadamu.
Yes.
Kinyume ya makubwa ni akili. Kuna tofauti kati ya akili na ishara. Akili ni kile kenye mwanadamu anaweza tengeneza, anaweza fanya, ni akili.
Anaweza fanya.
Sasa makubwa ama maarifa ya Mungu ni kile kenye mwanadamu hana uwezo ya kufikia.
Kila kitu kenye mwanadamu ana uwezo ya kufanya ni akili.
Ni kitu ya kawaida, ni kawaida, sio ajabu.
Hata iwe ndege, sio ajabu, hiyo ni akili.
Yes. Mm.
Maana kila mtu kenye mzungu anafanya Ujerumani, Mchina anaweza kifanya, kile ni akili.
Mm. Mm.
Lakini muujiza ni zaidi ya akili, ni kile kenye kinapitia mwanadamu.
Amen. Amen.
Muujiza ni kiwango yenye Mungu anafanya hata mwanadamu na wanadamu wanashtuka na kuogopa, na wenye akili wanasimama wanasema mm.
Na wenye akili wenyewe wanasema
Na ndio maana mtu anaweza kuwa na akili lakini anaweza gonjwa magonjwa, anaenda kwa watumishi wa Mungu ili apate muujiza, sababu ni biliona, lakini milioni yake ya pesa ikumupatia muujiza.
Mm. Hapo hapo mimi nakumbuka Pastor, kuna siku nimeenda hospitali. Nilikuwa nikisikia mwili hali sio nzuri. Na ule dokta nikamkuta ni Muhindi. Akawa sasa naye akapata matatizo hapo.
Yes.
Yaani kuna nicheki, mwenyewe akapata pressure sijui nini hapo.
Yes.
Kwa hiyo ule msaidizi wake akasema ngoja niite dokta wake. Nikasema na huyu dokta naye anaumwa naye mpaka anatafuta dokta mwingine. Nikasema ngoja basi, ngoja nimuombee. Yaani mimi nilienda hospitali ili nipate matibabu. Dokta ambaye anataka kunitibu akaumwa mbele yangu. Nikaomba. Basi akaenda tu nje kidogo akapumzika kama dakika 15, akarudi amekuwa mzima. Anasema
Haikukupa mashaka? Haukupata mashaka?
yani ni pale sasa mimi naelewa kwamba akili na makubwa au maajabu na muujiza ni vitu vile tofauti.
Aha. Na ya Mungu na ni vitu tofauti. Ni vitu tofauti.
Yes.
Sa muujiza iko juu ya akili. Na ndio maana Mungu anasema akili za dunia mbele yangu ni ujinga.
Amen. Mm. Ni ujinga. Mm.
Akili za dunia mbele yangu ni upumbavu.
Mm.
Na maandiko tena naongelea, Bwana anasema kwenye akili za wanadamu zinaishia, zangu mimi zinaanza.
Mm-hmm. Yaani akili zimeshafika za wale wale ambao wenye akili tunawaita wa savant.
Bale basavant
Wale mpaka leo wametengeneza na artificial intelligence.
ya kule NASA, bale banatengeneza mafize, banatengeneza mabombe, banatengeneza mabitu ya kutisha na kuogopesha dunia.
Mm. Mm.
Mungu anakatala, anasema zile zote mbele yake ni ujinga.
Mm.
Ni ujinga. Hakuna akili zaidi ya akili za Mungu. Hakuna fahamu zaidi ya fahamu za Mungu.
Mm.
Hakuna kitu kenye kinalinganishwa na muujiza.
Amen.
Maana hata wale watu wa akili wanatafuta miujiza.
Yes.
Inafika kipindi mtu wa akili sana na mtu wa pesa zaidi anaita watumishi wa Mungu wamsaidie, maana anaona kitu kenye kinamtokelea hawezi kukiweza, na kile kitu kenye kimeshindwa mwanadamu kuweza ndio tunaita ishara za Mungu.
Mm. Mm. Amen.
Na Mungu amejificha sababu alijua hata mwanadamu afanye nini atamtafuta.
Mm.
Kuna kitu mwanadamu atakosa, na kenye mwanadamu anakosa ndio nguvu za Mungu.
Mm. Ndio maana Daudi anasema tutafanya maajabu, tutafanya miujiza.
Yes. Yes.
Ina maana mwenye anaweza fanya muujiza ni mtu gani sasa?
Mwenye anaweza fanya muujiza, mwenye anaweza fanya ishara, mwenye anaweza fanya ajabu ni mtu mmoja mwenye kona Mungu tu.
Mm. Amen.
Ukasoma kitabu cha Marko sura 16 haya yake ya 15, Biblia Takatifu inasema aaminie na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini atahukumiwa.
Mm. Atahukumiwa.
Basi zipo miujiza zitaambatana na wenye kuamini.
Mm-hmm. Kuamini.
Yaani kuna miujiza inasindikiza sio watu wote, inasindikiza waaminio tu, wale wenye wako pamoja na Mungu.
Mm-hmm. Ni wale ambao wako pamoja. Mm. Mm.
Yaani sisi tunakutanana na Mungu kwa njia ya imani.
Mm.
Na ndiyo maana Waebrania sura 11 haya yake ya 5 anasema, na bila imani haipashwe kumpendeza Mungu.
Mm.
Yaani point yetu ya repere, carrefour yetu, bifurcation yetu Ya kutanana na Mungu ni imani. Yani mwanzo wa kila kitu ni imani.
Sasa hiyo miujiza ambayo inaambatana na wale watakaoamini. Unajua ndio hapo nimeshika sana kwamba muujiza ni kitu ambacho ni Mungu anaweza kukifanya.
Yes.
Lakini pia Mungu amepatia ile uwezo mwanadamu ambaye yuko na Mungu. Yes. Ina maana muujiza haishie tu kwa Mungu, lakini pia mwenyewe unaweza ukafanya muujiza ni kuhakikisha kwamba Mungu yuko ndani mwako, uko pamoja naye, alafu na wewe unaenda sasa kufanya miujiza.
Amen. Amen. Amen.
Hapo kwenye Marko anasema kwamba
Miujiza, ishara na ajabu zitaambatana na wenye kuamini.
Yaani kwenye uko na ile miujiza iko pale.
Inafatana na wewe,
Unaenda toilet, ishara iko pale.
inakufata, iko pale, unalala nayo, unalamuka nayo, unatembea, unarudia.
Usiku, mchana uko nayo. Uko job uko nayo. Sehemu zote.
Yeah. Yani muujiza ni presence ya Mungu incarne mu mwanadamu.
Yes.
Mpagani hawezi ona muujiza. Na ndiyo maana Paulo anasema habari ya msalaba ni upuuzi kwa wanaopotea. La prédication de la croix est une folie pour ceux qui sont perdus.
Ni wazimu.
Une folie. Folie ni nini? Ni kitu kenye kiko au-delà ya intelligence ya mwanadamu. Mais c'est une puissance de Dieu pour nous qui sommes sauvés.
Amen.
Yani muujiza, ishara na ajabu ni presence ya Mungu ndani mwetu. Na ndiyo maana sisi waamini huwa tunaona vitu vyenye dunia haione.
Aioni.
Tunaamini vitu vyenye dunia haiamini. Tunaelewa vitu vyenye dunia haielewe. Mpaka tuamini Mungu ndio tunaviona.
Sasa ukianza ukieleza tu miujiza ambayo Yesu anaahidi ya kwamba itaambatana na mwenye anaamini, anasema kwa jina langu
Amen. Watatoa mapepo.
mtatoa mapepo.
Mapepo.
Unajua mapepo nasumbua hata matajiri, mapepo nasumbua hata wale wenye akili sana.
Daudi alikuwa na raison yote ya kusema pamoja na Mungu tutafanya miujiza. Sababu mulango ya Daudi kuingia ndani ya nyumba ya Sauli ilikuwa mapepo ya Sauli.
Ya Sauli. Yeye mwenye alikuwa na Mungu, ile promise ambayo yani Daudi aliexist kabla ya Yesu, lakini sababu Yesu iko, yes,
Ilikuwa ni mapepo ya Sauli. Amen. Anaishi promesse ya Marc 16:16 mu Ancien Testament.
presence yake, presence ya Daudi, mapepo inatulia ndani ya Sauli.
Yeah. Maana anaishi ile promesse.
Amen.
Biblia inasema les promesses ont été faites à Abraham et à sa descendance. Ye David ko mwile lignée ya Abraham na shi tuko descendance. Tunakengia mwagano jipya, Daudi alishakafanya ile kitu zamani.
Sasa imagine Sauli ni mfalme, madokta wote wanamzunguka, watu wenye akili wote wanamzunguka, watu wenye pesa wote wanamzunguka, lakini wanashindwa kutoa pepo inayomsumbua.
Yes. Na muzarau.
Ilibidi mtu ambaye yuko na Mungu ili mapepo yaweze kumwachia maisha yake.
Yes. Ilibidi mtu mwenye anaamini na iko na Mungu ndani mwake.
Yes.
Kukuwa na Mungu ndani mwetu ndio kila kitu. Kukuwa na Mungu ndani mwetu ndio ushindi mbele ya ulimwengu wa giza.
Pastor, nataka uongee kitu kwa ajili ya, inawezekana huyu mtazamaji anasumbuliwa, anakosa usingizi, stress za maisha, watoto wanamsumbua.
Amena. Amena.
Leo kumekuwa ugonjwa ambao ni hatari sana, inaitwa depression. Yaani mtu unaona mtu lakini amezidiwa. Utaona mtu anafanya vitu vya ajabu kwenye mitandao, mama mzima anaongea mambo ya ajabu, baba mzima anaongea mambo ya ajabu. Wewe utafikiria tu kwamba ni comedy, utafikiria kwamba ni viewers, lakini kiukweli ni matatizo ya kiroho ambayo inatakiwa kushughulikia pamoja na Mungu. Kwa hiyo huyu mtu ambaye yuko kwenye situation fulani ambayo imepita akili yake, nataka useme neno kwa ajili yake.
Mbele ya kusema neno kwa ajili ya ndugu mwenye anapitia mazito, ni vigumu sana kutunza mtu mwenye aseme magonjwa yake. Hata ukauliza madaktari, hauwezi tunza mtu mwenye magonjwa yake haiseme.
Naamani alikuwa na ukoma, na ukoma Muisraeli ni picha ya zambi. Muagano Jipya, muufunuo, ukoma ni zambi. Sasa alikuwa na ukoma, alikuwa jemadari na alikuwa shujaa wa vita, lakini alitatizwa na ukoma na alikuwa akificha ukoma yake, sababu Muisraeli mtu wa ukoma hakuruhusiwa kufanya mafonction za yuluyulu.
Yes.
So kuna watu wanatuonesha maisha yao ya mtandao, wako vizuri kama wanaweza, kama wako juu, lakini maisha yao ya ndani wana ukoma, wana vidonda, wana majeraha, wanateseka. Lakini Yesu analeta mwaliko, anasema njooni kwangu nyote munaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha.
Amen.
Mie wenu Pastor Amani, nilikuwa mtu wa zambi, nilikuwa mlevi, nilikuwa msharati, nilikuwa mtu wa kudegize maisha yangu, nilikuwa naishi maisha mawili, nilikuwa na maisha original na maisha fake.
Fake.
Lakini fake nilikuwa naonesha watu nje, lakini original mimi nalia ndani ya moyo na mimi natatizwa. Ipo siku nimekutanana na Yesu, nikamupatia maisha yangu. Yesu akaponesha vidonda vyangu, na leo sina woga ya kusema kama nina uzima wa milele na matumaini ni imara, mbinguni nitamuona Yesu. We mwenye uko na vidonda, unapitia magumu mazito na matatizo, shuka kwenye miguu ya msalaba, umuite Yesu kwa sincere, useme nimepima mwenyewe nimeshindwa. Pima sasa na Yesu.
Amen. Asante sana. Tuko naongelea pamoja na Mungu tutafanya makubwa, tutafanya ishara.
Miujiza. Amen.
Oh, Mungu anamwambia Yoshua. Anasema, Yoshua, ona mtumishi wangu Musa hayuko tena. Sasa wewe nakupa kazi. Lakini Mungu anampatia promise. Anasema jinsi ambavyo nilikuwa na mtumishi Musa, nitakuwa na wewe.
Na Musa.
Na ndio ilikuwa siri ya mafanikio ya Yoshua.
Amen.
Yoshua, Mungu anampromise kwamba sehemu yote utaweka miguu nimekupa.
Ninakupa.
Ina maana yani mtu unaweza rithi hata nje ya watu ukiwa na Mungu.
Amen. Nafurahia sana hiyo, nafurahia sana. Unanirudisha sehemu ambapo nilikuwa napenda kweli kabisa. Unajua, pamoja na Mungu tutafanya miujiza, hayazuia tukuwa watiifu kwa Bwana. Kitu kenye Mungu anapenda kwetu ni utiifu, na kitu kenye Mungu ameona ndani ya Joshua ni utiifu.
Amen.
Biblia inasema muda yote ya huduma Joshua alikuwa akikala kwenye mulango ya hema ya kusanyiko, na hata familia yake walimdhulumu kusema mbone wewe unakuwa sana mboi ya Musa. Lakini Mungu aliona ndani ya Yoshua ile moyo ya kushuka. Kwetu Mungu analenga sana utiifu, mchungaji.
Amen.
Tuko kwa watiifu kwa Bwana, pamoja na Mungu tutafanya miujiza. Narudilia mtumishi wa Mungu Musa. Ishara ya Musa kukamata possession ya Israeli na kuokoa taifa aliitosha Horebu wakati wa utiifu. Ya kwanza Mungu anamwambia hapa ni mahali patakatifu, toa viatu vyako.
Toa viatu.
Mimi Mungu ninayekutokea ni Mungu wa baba zako Abrahamu, Isaka na Yakobo. Nimesikia kilio kia wana wangu, mimi nakutuma uende wagomboe. En d'autres termes, tuende pamoja tuwagomboe. Pamoja na Mungu tutafanya miujiza. Mungu katika ufunuo na umungu wake alikuwa anaona Misri, na alikuwa anajua kama nguvu za Misri ziko katika uchawi, na uchawi ya Misri iko katika nyoka, na ilikuwa nyoka ya kobra. Mpaka leo toteme ya Misri ni kobra. Ukona mashapo yabo wa Misri wanatiaka ile kobra tu hivi.
Yes.
Asa ilibidi kwanza Mungu angamize sumu ya ile nyoka, na kuangamiza sumu ya nyoka inabidi kukamatia nyoka kumukia. Na ndio maana Mungu akamwambia Musa, uko na nini mkononi? Nina fimbo. Tupa. Anatupa fimbo chini. Mungu akamwambia chukua fimbo. Akakamata Ikageuka nyoka.
Mm.
Mungu akamwambia uikamate. Musa akuikamatia kukichwa, akaikamatia kumukia.
Mm.
Kwa nini kumukia? Ili agandamize sumu yenye ilikuwa ndani ya nyoka, maana sumu ya nyoka iko kumukia.
Sumu ya hiyo nyoka. Yes.
Ila Musa hakujua kenye kunafanya, anafanya kwa utiifu, lakini kiufunuo alikuwa akigandamiza sumu ya uchawi wa Misri.
Mm. Wa Misri. Yes.
Na katika kugandamiza sumu ya uchawi wa Misri, Mungu akafanya thibitisho. Akafika mbele ya Farao akamwambia mulete wachawi. Farao akasema mulete wachawi.
Mm.
Wachawi wakakuja, wapiga ramuli wakakuja, wachawi kweli kabisa walikuwa nazunguruka Farao.
Mm. Na kabla hapo Mungu ameshamwambia, anamwambia Musa, anasema nitakufanya Mungu mbele ya Farao.
Kutoka 7:1 anamwambia mimi Mungu nitakufanya wewe Musa kuwa Mungu mbele ya Farao.
Mungu inamaanisha ya kwamba vyenye Musa ataenda kufanya kule ni maajabu tu, ni miujiza tu ya kimungu ambavyo inazidi akili za wachawi, za wanadamu, za Farao na sayansi yote.
Yes, ni ishara ya kimungu, inazidi akili zote. Amen, amen.
Yes.
Wakatupa mafimbo zao chini, zikageuka manyoka.
Mm.
Lakini Farao hakukuwa na akili ya kujua kama Mungu wa Israeli alikuwa alishakamula
Mm. Ameshamalizana naye.
sumu yote ya Misri.
Mm.
Musa akatupa fimbo ikameza nyoka za Farao. Hiyo siku Musa angeliwezaka sababu fimbo yake ingelikuwaka kiama.
Mm.
Na kama Mungu anatupatia prescription, inabidi tutembee selon l'ainsi dit l'Eternel.
Katalogi ya Mungu inatakiwa kuifuata.
Inabidi kurespecte catalogue spirituel.
Mm.
Mungu amekuitaka, alikwambiaka nini?
Mm.
Message gani Mungu amekupatiaka?
Mm.
Kuna batu bengi wanakufa mukazi ya Mungu sababu biko hors mission.
Mm.
Anatumika en dehors ya mission.
Mm.
Hatumike mu plani ya Mungu. Iko mu appel mais haiko mu mission. Iko mu appel mais iko en dehors na mission.
Yes. Mm.
Anamwambia Joshua, popote utaweka nyao za miguu yako pataitwa pako.
Mm.
Joshua anatembea na loenge, anafika mu Josué chapitre 5 verset 15, anatafuta vuka Yorodani na vikosi, anashindwa kuvuka, anababaika, anateseka.
Mm. Mm.
Anaangalia pembeni yake, anaona jito ya mwanaume iko na panga. Anamuuliza, wewe uko upande gani, wetu wala wa adui?
Adui.
Inaonesha kubabaika. Josué nguvu zinaisha. Amuri jeshi anamwambia mimi ni amuri jeshi wa Bwana na niko upande wako kukusaidia.
Mm.
Joshua anapumua. Ya pili anamuuliza nifanye nini? Code. Anamurudisha kule ku Josué chapitre 1 verset 5 kwenye Mungu alimwambiaka popote utaweka nyayo za miguu.
Mm.
Lakini Yoshua na viato na nyayo za miguu, neti wake haitapita.
Haitapita.
Inabidi atoe sasa viato.
Oh. Hapo kwanza tubaki hapo. Mungu anamwambia Yoshua, popote nyayo za miguu yako itakanyaga.
Amina. Nyayo
Yaani nyayo ni ile miguu.
ni nyama,
Yaani hapana viatu.
hapana viatu.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba Yoshua ilibidi tu atembee bila viatu. Kama anataka kufanya kitu ya maana, anataka kuchukua udongo, anataka kuchukua eneo, lazima avue viatu.
Ilibidi,
Sasa
unajua vitu vya Mungu ni fumbo. Mungu akasema A ni A, usiifanye kuwa B.
yes. Mm.
Watu wengi wameharibisha kutembea na Mungu sababu walichanga vyao mu vya Mungu, na Mungu ni wawivu.
Mm-hmm. Umeleta vyako, Mungu amekwambia fanya hiki, wewe unasema tuko kidigital, ngoja tuongezee hivi, tuko maendeleo hii, tuko ulimwengu ya kisasa 5G.
Ya kisasa. Tuko mu modernisme.
Kwa hiyo ngoja tuongezee hapa.
Shi tutafanya hivi.
Kumbe unaharibu kodi, unaharibu kodi ndo.
Unaharibu code d'éthique.
Mm.
Unaharibu kile kenye Mungu amekupatia. Kuna watu wengine wameharibu sana malengo ya Mungu kwao na kwa taifa la Bwana sababu ya kukosoa.
Yes. Na ndio maana watu wengi wanashindwa. Uko na ahadi za Mungu, uko kabisa yani, na kila mtu anakuona kwamba unaelekea mahali fulani, lakini haufanyi vile vitu ambavyo vinaonekana ndani yako.
Yes. Ndio.
Sababu tu haukufata maelekezo, prescription haukufuata.
Au kufata.
Mungu anasema nyayo za miguu, wewe unavaa viatu, unaenda kanyaga na viatu, unaharibu.
Unavaa viatu. Aha. Network haipite.
Ndio maana ni lazima sana usisahau kenye Mungu alikuambia wakati uliitwa. Usichanganikiwe na maendeleo, usichanganikiwe na teknolojia, usichanganikiwe na pesa. Fata yale ambayo Mungu alikuelekeza ili uendelee kufanya maajabu pamoja na Mungu.
Amen.
Yes.
Lakini kinafikisha watu wengi pale na watumishi wa Mungu wengi pale ni sifa za dunia, kusifiwa na kupigiwa mikono.
Mm-hmm.
Watumishi wengi wa Mungu wanaanza tumika mu experience. Joshua alijikutana pale ko par experience, hakukuwa pale kiagano.
Mm-hmm.
Inabidi tunatembea na Bwana kiagano, hapana kikawaida.
Mm. Mm.
Mungu haiko Mungu wa kawaida. Mungu ni roho, na wanamwabudu katika roho na kweli.
Yes.
Mungu anakoroganaka kila wakati. Anamkoroga Aruni, anamwambia Musa, panda na Aruni kwenye mulima Nebo na upande na Eliezer.
Mm.
Akamwambia, mwambie Aruni atoe nguo. Biblia inasema kila kwenye Aruni alikuwa anatoa nguo, kwenye nguo inatoka uzima, inatoka mauti inaingia, uzima inatoka mauti inaingia.
Mm.
Uzi ya mwisho ilitokaka kumwili ya Haruni, Haruni akaanguka kama muti. Mungu sio Mungu wa michezo.
Mm.
Musa anaona vile Haruni anaanguka, kanzu ya kikuhani wanaipatia Eliezer, wanatoka kwenye mulima Nebo wanashuka.
Mm.
Musa hakuona ile yote, naye kesho kesho akapanda kumulima Nebo, yake kaishia pale. Yaani Mungu hatutembee naye kikawaida.
Mm.
Oh, mimi nakimbizaka mapepo.
Mm.
Au kimbizake mapepo, unakimbizaka mapepo pamoja na Mungu.
Pamoja na Mungu. Yes.
Oh, mimi nahubiriaka mzuri, kesho utahubiri unalala tu.
Mm.
Kazi ya Mungu yako kazi ya kawaida, ni kazi ya jeshi, ni mission tumepewa.
Yes. Ndio maana lazima tuwe wanyenyekevu wakati Mungu anakutumia kwa mambo makubwa.
Yes. Usijivune.
Usijivune, usiseme mimi, lakini kuwa tu na tabia ya kumrudishia Mungu utukufu kwamba Mungu amefanya.
Yes. Amen.
Usisubutu kuchukua nafasi ya Mungu, utapata matatizo. Amen, amen. Pasa, niko na swali hapa.
Asante mtu wa Mungu.
Pamoja na Mungu tuko naongelea
Haleluya.
uwepo wa Mungu au presence ya Mungu inatambulika namna gani ndani ya maisha ya mtu?
Haleluya. Uwepo wa Mungu unatambulikana je ndani ya maisha ya mwanadamu?
Yeah, kuona kabisa huyu mtu yuko na Mungu, huyu mtu vitu ambavyo anavifanya ni vya Mungu. Sababu leo dunia imekuwa na mchanganyiko, vitu vizuri watu wanavigeuza kwamba ni vibaya, na vile vya mbaya ndo watu wanasema ni vizuri. Mtu akifanya kitu kizuri wanampiga mawe, wanampiga, wanamsulubisha. Mtu akifanya vya ovyo ndo wanampigia makofi, ndo wanampigia makofi, yani ndo wanamuweka kwenye position. Sasa tunakosa watumishi wa Mungu wa kweli ni wa wapi, wa uongo ni wa wapi? Kwa hiyo jaribu kuambia huyu mtazamaji wetu, Mungu anaonekana wapi? Anaonekana kwa mtu wa aina gani? Yes.
Mungu anaonekana ya kwanza, yani Mungu angekuwa mtu, vazi yake ni neno lake.
Mm. Mm.
Nifate mzuri.
Mm-hmm.
Ya kwanza yenye naonesha picha ya Mungu mbele ya watu ndani mwetu ni neno la Mungu lenye linawekwa mihuri ndani mwetu.
Mm. Amen. Mm.
Na ndio maana Paulo anasema sisi ni barua ya Kristo inayosomwa na watu wote.
Yes. Mm.
Yani, na Mathayo 5:16 anasema vivyo hivyo nuru yenu iangazie watu wote, waone matendo yenu mazuri na watukuze Mungu wenu aliye juu mbinguni.
Mm. Mm.
Mungu awamuone ndani mwetu katika mahubiri. Mungu awamuone ndani mwetu katika maombi.
Mm. Wow.
Mungu awamuone ndani mwetu katika mivalio yetu na muonekanio yetu.
Mm.
Mungu anamuona ndani mwetu kupitia matendo yetu mazuri.
Matendo yetu.
Ni matendo yetu mema inatutofautisha na wasioamini. Ni matendo yetu mema inatutofautisha na wapagani.
Lakini kuna watu pia wana matendo mema, na kuna mmoja hata alifika mbele ya Yesu. Anasema, Yesu, mimi hapa unaniona natoaga 1 ya 10, nasaidia maskini, nafanya. Akaeleza matendo mema ambayo anayafanyaga, na mpaka wale ambao wako na Yesu wanajikuta anasema huyu anaokoka kutuzidi. Kwa hiyo matendo mema ndio ya wapi sasa? Sababu hata wauaji wakati mwingine wanafanya matendo mema. Mtu aliua, aliiba, lakini anakuja kusaidia mtu, analipia mtu dawa za hospitali, pesa za wizi. Mtu alizini jana usiku, hizo pesa anakuja anafanya tu vitu vya maana kwa namna ambavyo naweza kusema tu hivyo tu en vrac.
Unajua ubaya haijifiche, mchungaji.
Yes.
Hata kama watu wabaya wanaweza kujificha ndani ya watu wazuri, lakini mwisho wa ubaya ni kuonekana.
Amen.
Kama leo hakuyakuwaka faux billet ya $200, parce que kama leo hakuyakuwaka faux billet ya $200, parce que vrai billet ya $200 hayakuwa.
Haijakuwa.
Nifate mzuri.
Hapo.
Kama hakuyakuwaka faux billet ya 200 euros, c'est parce que na vrai billet ya 200 euros nayo hayakuwaka. Kwenye kuko vrai na njo kwenye kuna kuwaka falsifié.
Amen.
Sijui unanifuata kizuri.
Kwenye kuna kitu kizuri, kwenye ya kweli ipo. Ndio.
Tuseme tuko Uganda, Kampala, mchungaji. Mtu tu mwenye anasema anaweza kufalsifie mashilingi atoke na billet ya 100,000 shilling, nani mwanaweza mkamatia naye?
Hakuna, hiyo itakuwa Uganda ingine ya planeti ingine.
Unanielewa? Ni kusema kama kuna manabii wa uongo, ina maana kuna kwanza wanabii wa ukweli, alafu wale wa uongo wanadefalke kweli na wanatoka wa uongo.
Wanajifanya kama wa kweli hivi.
Lakini Kristo anasema kuna wengine watakuja kama kondoo, ila ndani mwao ni mbwa mwitu.
Mbwa mwitu.
Watavaa ngozi ya kondoo, lakini ndani mwao ni mbwa mwitu. Mwisho mutawatambua kwa matendo yao. Mtu mbaya ni mbaya tu, hata ajifanye mwema, ile natire yake ya ubaya itamureklame na itatoka tu, na mwisho wa siku watu watasema.
Itatoka. Yes.
Ndio maana wokovu sio kitu kya kuparamia.
Yes. Hapo yani ina maana kwamba mtu unaweza ukamuona mwanzo hivi akaonekana mzuri, lakini namna ambavyo utakuwa unamkaribia na muda ukiwa unaenda utaona kwamba huyu alijifanya, kumbe ni amevaa ngozi ya kondoo, kumbe ni simba, mbwa mwitu.
Mzuri mwema sana. Utaona itilafu zake. Amejifu. Yes, ndani yake utamuona mtu wake wa zamani tu atamureklame.
Yupo. Mwisho ni ndio maana Biblia inasema heri mwisho kuliko mwanzo.
Kuliko ya ni heri mwisho kuliko mwanzo.
Yes.
Kumbe mwanzo tunaweza ona kinaeleweka, lakini tuvumilie mwisho.
Yes.
Wakati tunaona mwisho ndio tutajua kama ni wa kweli ama ni wa bongo, ni wa Mungu ama ni wa shetani.
Kwa hiyo namna ya kwanza ya kutambua kwamba kuna Mungu hapa ni kupitia neno, ina influence maisha ya mtu kwa matendo ambayo atayafanya.
Yes. Amen.
Barua utamsoma tu kwamba huyu ameokoka kwa matendo yake. Hiyo ni namna ya kwanza ya kudetect kwamba hapa kuna Mungu.
Ni hata Paulo anaiongea mchungaji, nimalizie hapo kidogo. Paulo anasema Paulo alikuwa mtesi, alikuwa anaua Wakristo Damaski, alikuwa akiwapersecute wa Chrétien, lakini siku amekutana na mwanga wa Kristo, ye mwenyewe akasema, nilipokutana na Yesu maisha yangu inabadilika.
Yes.
Mtu mwenye alikutanana na Kristo, kitu ya kwanza anabadilikaka.
Wow.
Yaani Kristo nguvu yake ya kwanza ndani mwetu ni mabadiliko.
Inabadilisha.
Na ndio maana Paulo anakaa anasema yale yote Yenye nilikuwa naona kama faida, leo naiona kama bure, naiona kama matope, naiona kama takataka, mavi.
Naona smart. Bure, matope. Biblia inasema wazi mavi.
Mavi. Sasa hautaniambia tu mtu ameamini Kristo, alikuwa nakula na nguruwe, lakini anaendelea tena kukula na nguruwe. Wakati tunaamini Kristo anatupatia vazi nyipya, ni watu wanatushuhudia.
Anatubadilisha. Ina maana mtu ambaye anasema ameokoka lakini maisha yake ni ile ile tu namna ambavyo alikuwa kabla hajaokoka, ule tuna mashaka na wokovu wake.
Tuna mashaka na wokovu yake. Njo ile sheria loi mu français banaita loi ya PDPD. PDPD, propre dedans, propre dehors, pourri dedans, pourri dehors.
Yes.
Kuna mtu mwenye anaokoka utaona tu, hata mupatie siku utaona tu, hata mupatie mwaka utaona tu, sababu hautamuona kule kwenye ulikuwa unamuona zamani, na hatarudia tena kule kwenye alikuwa anaishi zamani, atarudia kwa babake.
Yes.
Biblia inasema mwana mpotevu alipokamata conscience. Okovu ni kukamata conscience.
Yes. Akajirudia, anajiangalia, ni mimi tu hapa kabisa.
Hii maisha yenye mimi naishi ya zambi, mwisho wayo ni nini? Aha. Mbone niko na kwa babangu kwenye kuko kila kitu.
Kila kitu.
Kwa Yesu kuko kila kitu.
Yeah.
Yesu ni njia, Yesu ni kweli, Yesu ni uzima.
Yes. Yes.
Hatukukeke vi kwa Yesu. Mimi nimekia kwa Yesu na waki.
Oh my God.
Pombe ilikwesha nimaliza, sigareti ilikwesha nimaliza. Mimi naambia barafiki yangu, nyi bote be nilikuwa nakunya nabo pombe, nyie bote be tulikuwa tunatembea nabo munjia za uzinifu, nyie bote be tulikuwa tunavuta na nyie sigara na kuvuta na nyie bangi, mukuye kwa Yesu.
Yes.
Hii ni apele yenye mimi nafanya iko solennel, mukuye kwa Yesu. Mimi nabauliza, tangia nilikiaka kwa Yesu, mushaona mimi nalia kweli kabisa, sasa mimi nasufrire kwa Yesu. Mukuye kwa Yesu, musibaki na teseka muzambi. Franchement mchungaji, kwa Yesu nimefika.
Yes. Amen. Amen.
Kama mwimbaji anasema, nimefika kwake Yesu na rohoni mwangu sasa. Ukaona mtu iko muokovu na angali naishi maisha ya zambi, manake hayaokoka.
Amen. Amen.
Hajakutana na Yesu.
Pamoja na Mungu tutafanya makubwa.
Amen.
Na kuna mtu anatamani pia yeye naye afanye makubwa pamoja na Mungu.
Yes.
Kitu gani anaweza kufanya ili naye kuanzia saa hii, sababu vya Mungu ni vya TikTok. Kitu gani anaweza fanya ili naye aingie kwenye ile partner ya Mungu na watu?
Haleluya. Siri moya yenye mimi naweza patia taifa la Mungu, mtu mwenye anaweza penda naye pamoja na Mungu afanye miujiza, kitu moya naambiaka watu, msiokoke juu kwa Mungu kuko miujiza, msiokoke juu kwa Mungu kuko mikati, muokoke sababu nyie mutafanyika kuwa bile benye munahitaji.
Yes.
Biblia inasema kwa wale wote waliomupokea aliwapa nguvu na uwezo ya kufanyika wana wa Mungu.
Ya kuitwa wana wa Mungu.
Kuko difference entre mwana na muriti.
Ndio.
Mwana na muriti. Sisi mtoto na mwana.
Mtoto na mwana.
Sisi tumepata nguvu ya kufanyika wana wa Mungu. Okovu ni kila kitu katika maisha yetu.
Yes.
Maana Yesu ni yote katika yote, ndani ya yote. Daudi alielewa. Kitu ya pili kubwa, inabidi kutembea na bahasha za ushuhuda, kujua kama Mungu anaweza na atatenda, na asipotenda leo atatenda kesho, na asipotenda kesho atatenda kesho yake, maana ahadi zake zinasimama imara. Sisi kazi yetu ni kuamini tu. Tukiamini tunaziona. Pamoja na Mungu tutafanya miujiza. Kila mtu mwenye anapenda aone miujiza kwa Yesu aamini na akubali kama Yesu anaweza.
Yes.
Maana Daudi amesimama mbele ya Sauli, iko na bahasha yake ya ushuhuda. Anamwambia mfalme, usinione, mtumishi wako mimi nasimama mbele yako, niliua dubu, niliua simba, Niko mpambanaji, usinionee mwili, niko na background.
Simba. Usinione hivi.
Yesu tunasema ni Yesu ule jana, leo na hata milele.
Leo.
Sasa Yesu hawezi kutendea leo na auya muinua venye alitenda jana.
Yes. Yes.
Na ndio kitu inazuia muujiza ya watu wengine. Mara mingi mimi na mke wangu tunakaa mbele za Bwana, tunamwambia Bwana, mbele tukuombe vitu vingine vya kesho, tunakushukuru kwa vile umefanya jana.
Kwa hivi umefanya jana.
Hatukukuwa hivi.
Yes.
Jana tumekula, jana tumekunywa, jana tumepona, jana tumetendewa hivi na wewe, mu mikono yako tuko vizuri. Na vyenye vinabaki tunajua ahadi zako zinasimama.
Amen.
Bado tunaamini tutaziona. Pamoja na wewe tutafikia mandoto zetu, tutafikia malengo na tutaingia muuzima wa milele.
Amen.
Akamwambia mfalme, usinionelee, niko na background. Hauwezi tembea na Mungu bila background. Mungu anajitukuza ndani mwetu kupitia sifa, tukamsifu na kumwabudu kihalisi, na Mungu anajitukuza.
Yes.
Daudi akasimama sasa mbele ya majeshi ya Wafilistini, akamwambia tu Goliati neno moja, unanijia kwa mipanga na marungu,
Umekuja na machar de combat
unakuja na mizinga na makombora na vifaa
na madrone ndio zinapigana leo na misile.
madrone, lakini mie mtoto monyoko na zarao mfupi mdogo, mina kujia kwa jina la huyo Mungu wa majeshi. Aha, pamoja huyo Mungu wa majeshi ya Israeli.
Pamoja. Ina maana
Yani Daudi akachokoza mbingu.
alikuja na armema ya kuzidi Amerika, ya kuzidi Risi, ya kuzidi OTAN.
Yes, yarisi. Yes, Mungu anapendaka sifa.
My God.
Hakuna kenye tunaweza toa kwa Mungu na tuyamusifu. Maisha yetu ikakuwa yote sifa na maabudu kwa Mungu, tutapata tu baraka.
Hallelujah.
Kwa Mungu tutapata venye tunahitaji.
Yes.
Kitu kenye kinasimamisha Mungu kukiti kyake kya enzi ni sifa. Akasema unanijia mimi nakujia kwa jina la huyo Mungu wa majeshi ya Israeli mwenye uko natukana. Biblia inasema Mungu akasimama, mbingu zikasimama, mbingu zikajitukuza. Jiwe moja tu, mwanaume chini.
Na kabla Daudi alisema kenye kitafanyika, akasema wewe si unakuja na hivi, mimi nakuja kwa jina la Mungu wa majeshi.
Ndio. Aha. Kwa jina la. Aha.
Leo maiti yako italiwa na wanyama wa pori. Yaani alisema kenye kitafanyika, sababu anajua kwamba Mungu aliye ndani yake yuko anaweza kukifanya.
Yes. Anaamini. Amena. Amena.
Nguvu
Ana uwezo.
ya confession, ya kukiri, ya kudeklare kitu kabla hujakiona, inafanya kwamba Mungu anafanya kitu.
Mtoto mwenye anajua babake hamwogopeake babake.
Yes.
Kuna historia moja imenitia moyo. Siku moja pilote umoja iko natembea, akasema gisi mtoto wangu kwa muvakansi, acha nimutie mundege tutembee naye pamoja. Akaweka mtoto wake mundege pamoja na wengine abiria wakaenda. Sa mtoto yuko nacheza cheza kule kubatu, babake yuko natembeza, ndio alikuwa pilote principal. Ikafika mauvais temps, avion inaanza enda ovyo, inaanza enda ovyo, inababaika.
Kila mtu anaanza kuomba.
Kila mtu akalia muruga yake, kila mtu akaomba Mungu wake. Mtoto yuko na tablette yuko nacheza nayo, iko na tablette yuko nacheza nayo, na alikuwa shakuwa na miaka ya fahamu, miaka 10. Afu mwisho moveta ikaisha, avion ikashuka ikasimama mzuri. Sasa otesi omwana anakuya, nani abiria moja anakuja, anaambia mbona, anaambia yule mtoto umenishangaza, akili yako inatumika bien. Anaambia akili yangu inatumika mzuri. Jua nini? Niko na probleme gani? Akamwambia mbona saa avion ilikuwa mu détresse, batu bote balikuwa banalia, biko banatapika, banahangaika, lakini ulikuwa tranquille. Asi wewe ndio uko informé, hauna habari.
Hauna habari. Yes.
Mwenye alikuwa anatembeza avion, u pilote principal, ndio babangu mzazi, na mimi ndio mtoto wake wa kwanza.
Yes.
Maki uko na akili, papa nizetika kweli kabisa, mimi nikufe.
Mi ni
Unaona Wakristo tukafika mwele degré ya maturité. Ah, mzee, Mungu ni mkubwa Mungu ni zaidi ya ule pilote mwana anatembeza ile avion.
Yes. Amen.
Mungu ni zaidi ya baba. Maana leo babangu yuko na 22 ans amefariki, ila nimebakia na Mungu wake.
Mungu anaendelea kushughulika.
Mungu wake anabakia Mungu wangu, anaendelea na kushughulikia maisha yangu.
Amen.
Yaani naambiaka watu msiogope, muamini. Na mkaamini, msiamini fake, muamini msuri.
Yes.
Na Biblia inasema kuamini pasipo kuona. Usipende muone sana.
Amen. Tumeshukuru sana pamoja na mtazamaji.
Haleluya.
Tunataka tuombe kwa ajili yako. Umesikia neno la Mungu na makubwa miujiza inawezekana kwako.
Haleluya.
Hata saa hii inawezekana ukapokea muujiza.
Haleluya.
Uko hapo, uko na shida, uko na magonjwa, uko kwenye hali ngumu ya namna gani yote ile. Nataka tu uamini ya kwamba Mungu ambaye tumekuhubiria siku ya leo anaenda kuleta solution kwa hiyo shida yako.
Amen.
Kwa hiyo amini tu kwa dakika hii moja ya maombi, tulia hapo na weka imani yako kwa Mungu ya kwamba kuna kitu, muujiza yako uko naipokea dakika hii hii. Kama Yesu alivyofufua Lazaro, akamuita tu mtu ameshazikwa siku 4, lakini Yesu akamuita akafufuka.
Yes. Yes.
Vipofu waliona, viwete walitembea, wenye dhambi mwanamke wanataka kumuua kwamba we leo tunakuua ulizini, lakini Yesu akasema hautakufa tena, akaongezewa siku za kuishi.
Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Hata kwako inawezekana.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa hiyo nitaomba pastor akuombee, na hapo ulipo utashuhudia muujiza pamoja na Mungu.
Hallelujah.
Karibu kwa maombi.
Tunataka tuombe Mungu. Nataka niongelee kitu kinasema ufufuko. Sijue kitu kimekufa katika maisha yako. Kuna vitu vimekufa. Mumwili yako inawezekana kuko maselile zimekufa. Mumwili yako inawezekana kuna vitu vimeharibika. Kuna watu wengine wako na kansa, wengine wana shida za maestoma, biko na maestoma ziko aigu. Kuna watu wengine wana pressure, kuna watu wengine wana madiabete, kuna watu wengine wanasema madiabete yetu iko chronique, ni madiabete ya famille, haiwezi tena pona. Lakini mimi nakwambia kwa Yesu kuna uponyaji.
Amen.
Mimi nakutangazia kwa huyu Yesu kuna uponyaji. Tumeona kazi zake na ndiyo maana tunamtangaza.
Yes.
Nakwambia uwe na utayari tu, uwe na imani kama Yesu anaweza. Sijua unatufata wapi, haijalishe kwenye huko unatufata. Inaweza wezekana hata madaktari wamekufukuza, wanasema rudia kunyumba, hatuone kitu, lakini Yesu anaona.
Yes.
Yesu anaona kilio yako, Yesu anaona machozi yako, Yesu anaona maumivu yako. Yesu amefufua watu tatu katika huduma yake. Unifate mzuri. Amefufua watu watatu katika huduma yake. Mtu wa kwanza mwenye Kristo anafufua alikuwa binti wa mjane, binti wa Yairo. Yesu anamfufulia wapi? Anamfufulia kunyumba kwao, munyumba kwao, nyumbani.
Nyumbani.
Kristo anamfufua. Wa pili mwenye Yesu amefufua alikuwa mtoto wa mjane wa Nahimu. Akamfufulia kuantrea kuingia kumakaburi. Kwa nini kuantrea kuingia kumakaburi? Kwa nini ule munyumba? Kwa nini kuantrea kumakaburi? Watatu mwenye Yesu amefufua, amefufua Lazaro.
Kaburini kabisa.
Alikuwa kaburini tayari na alisha lala huko siku 4. Ina maana shida yako inaweza kuwa nyumbani mwako, munyumba ndio munaweza kuwa probleme. Paske Biblia inasema adui ya mtu ni wa karibu. Inaweza wezekana mazingira kwenye unaishi ndio wako wanacheza na afya yako, lakini nakwambia Yesu ni zaidi ya hiyo mazingira. Leo pokea afya kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo pokea afya kwa jina la Yesu. Na kutangazia pokea uzima, maana Kristo ni njia, Kristo ni kweli, Kristo ni uzima.
Amen.
Inaweza wezekano likanyagaka bitu mubalabala, bali kutegea mulonge, walikutegea mbasu, kubifrikation. Yesu anafufuliaka na munjia, na ndiyo maana alikutanana na jeneza kaishusha, akasema kijana na kuamuru amuka.
Yes. Yes.
Maisha yako ikuwe kumilango ya bafumu, Ikuwe mubarabara balisemaka, ikuwe kumasanga njia balisemaka, bakaweka sheria za mipaka, bakasema hautavukaka fasi fulani, bakasema utakufaka hivi hivi, hautaendaka fasi.
Yes. Yes. Yes.
Nafungua anga ya neema, nafungua anga ya uponyaji, nafungua anga ya baraka.
In Jesus' name.
Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo.
Abashante. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Inawezekana maisha yako balishaka izika tayari. Kuna watu wengine wamekamata mafoto yabo bakafunga makamba, bakachimbula, bakazika, bakakamata makadena, bakasemea maneno, bakachimbula, bakazika, bakatupa mumai chini ya laki, bakasema tunafunga destin yake, tunafunga maisha yake, hata inukaka, hata fanyikiwaka, hata oaka, hata olewaka, hata kuwaka kitu mu maisha, atakuwa tu kikongoro, atakuwa tu bure.
Oh, yes. Oh,
Acha nikwambie, Yesu mwenye tuko tunakutangazia ni Yesu muweza vyote, ni Yesu muweza vyote.
yes. Oh, my God. Oh, yes.
Biblia inasema hakuna aliyekuja kwake na akarudia gisi.
Akarudi mikono mitupu.
Hivi tu unafata hiki kipindi, pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kokote walikuzikaka, uzikuliwe leo, uzikuliwe leo kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu.
Yes, Lord.
Ndoa yako ipate uzima, mwili yako ipate uzima, afya yako ipate uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yes.
Natangaza uzima, natangaza uzima. Wewe mwenye wanasema utatoka hospitali, upate sorti, utoke na uendeleshe kazi zako, maana Yesu anaendelea kufanya kazi na Yesu anaendelea kufanya kazi.
Baba.
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Amen.
Hautalia tena, hautajiuliza tena, hautababaika tena, hautakufa, utaishi, utashuhudia makubwa ya Mungu.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Wanakutangazia, wanasema utakufa, hautakufa bado. Mungu ana mpango na maisha yako.
Hallelujah.
Mungu ana mpango na maisha yako.
Hallelujah.
Ninachokuomba tu, mpatie Mungu maisha yako. Mwambie Bwana, kuja, kaa, ingia, niongezee imani na ukae nami. Yesu akakaa na wewe, hautajutia kitu.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.
Amen.
Hakikisha una share link hii na rafiki na ndugu na mpendwa ili apate makubwa miujiza pamoja na Yesu. Asante sana. Bye bye.
Bye bye. Mungu awabariki.